Cheza mpira fyongo ule ananyang'anywa.
Kwa majina anaitwa Alfani Hilali, mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Mafia.
Sasa anakwenda vijana wa Taifa Jipya, piga pasi kinyume nyume ile, kata umeme katikati pale, pasi ile haikuweza kumfikia aliyekusudiwa.
Nimeingia madarakani mwezi wa 12 tarehe 14 mwaka 2024. Baada ya kuingia, tunasimamia mpira katika wilaya yetu ya Mafia na tunapata sapoti kubwa kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa Mafia ambaye ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia.
Pia mchezaji nambari 10 wa timu ya Bayern anaanza pale, ni wa kutengwa kuelekezwa Bayern.
Mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa katika swala zima la kuinua michezo hapa wilayani Mafia. Kwa mfano leo tunashuhudia fainali zake ambazo mshindi wa kwanza anapokea keri, mshindi wa pili anapata guta, mshindi wa tatu anapata pikipiki bodaboda na mshindi wa nne anapata milioni 1.
Kuna mabadiliko, Taifa Jipya wanafanya mabadiliko, mchezaji nambari 13 mgongoni anakwenda bench na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji nambari 10 mgongoni.
Lakini wale walioingia katika hatua ya nane bora wote wanapata jezi pea moja na mpira mmoja.
Kwa kupigwa huo sio mabadiliko
Hili ni jambo kubwa. Nadhani katika mkoa mzima wa Pwani sidhani kama kuna mheshimiwa yeyote ama mfadhili yeyote ameweza kutoa zawadi kubwa kama Mheshimiwa Kipanga.
pia kwa kichwa na mchezaji wa timu ya Bayern ni pasi nyuma na mpira unakwenda nje, unakuwa ni wa kurushwa kwenda kurusha mchezaji nambari 3 mgongoni wa timu hii ya Taifa Jipya, lakini mchezaji huyo anakwenda kule na kutoka nje, anakwenda kurusha kuelekea katika lango la timu ya Bayern.
Binafsi kama mwenyekiti wa chama cha mpira wa wilaya Mafia, nampongeza mbunge wangu wa wilaya ya Mafia kwa kazi kubwa anayoifanya. Kama tunavyoelewa kwamba michezo ni ajira. Mheshimiwa anatumia fursa yake ya uongozi kwa ajili ya kupandisha michezo katika wilaya yetu ya Mafia.
Rusha kule juu anang'ang'ana hivi,
Lakini vile vile hii michezo kwa Mheshimiwa mbunge ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sera ya michezo.
pasi fyongo ile na refa anasema sasa ndo anakuwa filimbi kuonyesha kwamba
Ndio maana Mheshimiwa mbunge anamwakilisha rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
mchezaji mmoja yuko chini, mchezaji wa timu ya Taifa Jipya yuko chini na mwamuzi alimwita mtoa huruma kugandaganda kidogo pale,
Wana Mafia kwa sasa tuko juu kabisa. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, nimshukuru Mheshimiwa Rais na niwashukuru wadau wote kwa ujumla.
yuko chini mchezaji wa Taifa Jipya.
Nitoe wito tu kwa wadau mbalimbali wajitokeze katika kuendeleza soka la wilaya ya Mafia katika kukuza vipaji.
Goli moja Kabila Taifa Jipya ikiongoza kwa goli moja lililopatikana katika kipindi cha kwanza, dakika ya 20 ya mchezo.
Leo hii chama cha mpira wa miguu Korefa kimetusurprise, wametuletea marefali wadogo sana ambao chini ya umri wa miaka 17 wanachezesha fainali vizuri sana, na mimi naahidi nitashirikiana na Mheshimiwa mbunge na sisi tutengeneze waamuzi wetu hapa Mafia wadogo ili waende wakatoe ushindano nje ya Mafia.
Ameshaondoka na kwa utaratibu ulivyo, ukishaganda utoke nje, basi huwezi kuingia uwanjani.
Asante sana.
Football mchezo umebaki pale, mchezaji wa Bayern, na hivyo mpira pale kupigwa kuelekezwa golini kwake.
Kwa jina naitwa Fakhruddin Isa Abdul Karim. Mimi ni kiongozi wa chama cha mpira wa wilaya Mafia FAM, ni mjumbe, na nashukuru kwanza kwa Mwenyezi Mungu hali yote kufika hatua hii siku ya leo fainali ya mashindano ya Kipanga Cup ni jambo jema, lakini vile vile ningependa nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia kwa kutimiza ilani ya CCM Chama cha Mapinduzi.
Dakika iliyoongezwa 1.6, dakika 2 zimesalia kuelekea tamati kabisa mchezo huu, wakati wa Taifa Jipya wakiongoza kwa bao 2, huku vijana wa Bayern wakiwa hawajapata kitu.
Kwa kila tangu aingie madarakani, kwa kila mwaka huwa anafanya mashindano ya Kipanga Cup.
Ni kama vile kili inataka kuelekea
Alianza mwaka 2022, 23, 23, 24, 24, 25.
ni kama vile kili inataka kuelekea Tanga,
Kwa hiyo na sisi kama chama cha mpira wilaya Mafia, uongozi
inataka kutengwa na kupigwa kuelekea Bayern, mpira ule anakwenda nje, inakuwa ni sawa.
tunamuunga mkono na kumpa sapota kulisimamia katika mashindano haya ya mpira wa miguu Mafia. Na vile vile kama sisi chama cha mpira Mafia tuna mpango kazi wa kuanzisha timu za wanawake pia.
Yes, safi kabisa. Katika dakika moja iliyobaki, lala salama salama, wakati wa Taifa Jipya akiwa pale kwa
Ila naomba kwa Mheshimiwa Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia, asiishie hapa tu, asiishie hapa tu, aendelee kuwaweka mashindano kila mwaka.
wakati huo kutoka pale Kegani kuonyesha kichwa bao 2, wao hawajapata kitu mpaka sasa hivi. Zimebaki dakika kadhaa na dakika za lala mama, wakati wowote sasa hivi na kuweza kumalizika katika viwanja vya Benjamin Mkapa ambapo lazima atoke mtu.
Na vile vile ni ombi kwa Mheshimiwa Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, naomba aendelee kudhamini ligi hii, ligi yetu ambayo ya FAMU daraja la 4, aendelee kuidhamini ligi ya daraja la 4 ambayo itaanzishwa na mkoa FAMU.
Leo ilikuwa ni mashindano Bayern kutoka kule mjini Kigani City na vijana wa Taifa Jipya kutoka Kaskazini Unguja kule.
Kwa Mheshimiwa Kipanga ajitokeze kudhamini hayo mashindano ya daraja 4 ambayo anatarajiwa kucheza hivi punde. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Juma Omari Kipanga kwa kutimiza ilani ya CCM.
Mpaka sasa hivi matokeo, Taifa Jipya anaongoza 2, wakati Bayern hawajapata kitu. Mpira unakwenda kukatwa wapiga la chenga la ilikuwa ni bahati kupata kutangaza goli mpaka sasa hivi goli zote mbili.
Kama sasa hivi watu tumejitokeza hapa, wadau wengi mbalimbali tumetokea hapa Mafia, watu wengi matu wanafika watu zaidi ya 3,000 4,000 leo wapo uwanjani wamejitokeza kuja kutazama fainali ya Kipanga Cup ambayo ina hamasa kubwa, kombe kubwa, thamani kubwa.
Mpira umemalizika, dakika 90 zimeweza kukatika. Kipanga Cup 2025 imeweza kumalizika katika viwanja vya ndege.
Kwa hiyo tunasema hongera sana Mheshimiwa Juma Omari Kipanga, hongera sana, hongera sana.
Katika viwanja hivi sasa timu zote zinaweza kuwasili sasa hivi katika viwanja hivi na wanaturi kwa
Sisi tupo nyuma yako, tunakuunga mkono kwa hali na mali. Asante.
Kwa jina naitwa Hussein Juma Hussein, ni mjumbe wa chama cha mpira wa miguu wilaya Mafia FAMU.
udhamini wa zawadi hizo. Tuendelee kujimiliki vizuri tukae pembezoni.
Tuweze kusikiliza nyimbo semaji Kipanga Final Cup 24 25 imeshaanza mchuano.
Tupo leo katika fainali ya kombe la Kipanga Cup 2025. Tunampongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, licha ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maendeleo mbalimbali, umeme, maji, barabara.
Ukitaka sitaki kipende mdanange ndio mechi ya mwisho kwa Kipanga Cup 24 25. Tukutane majaliwa 26 kama Mwenyezi Mungu hai na
Pia naye hayupo nyuma katika swala zima la michezo. Huu ni mwaka wa tatu ameweza kuanzisha mashindano ya Kipanga Cup.
tuweze kuona
Mwaka jana alianzisha mashindano, mwaka juzi na mwaka huu pia ameadhibisha thamani kubwa haya mashindano. Mtu wa kwanza anawapata keli yenye thamani ya milioni 17, mshindi wa pili anapata
Ambazo zimeshakatika katika viwanja hivi vya Milele.
buta lenye thamani shilingi milioni 9, mtu wa tatu anapata pikipiki yenye thamani ya shilingi milioni 3 na mtu wa nne pia anaweza kupata shilingi milioni 1 taslimu.
Mashindano haya ya Kipanga Cup ambayo yanaishia yalianza 24 yalimalizia 20. Karibu sana kwa mwenzangu kushiriki katika kuangalia mashindano haya fainali hivyo kama nimekwisha 24 25 ndio yangu tulianza tumeshapanga
Hili linatufanya sisi kama viongozi wa chama cha mpira wilaya Mafia kujisikia fahari sana kuona Mheshimiwa mbunge kuwa tupo naye pamoja, tunashirikiana naye katika swala zima la michezo. Nafikiri hii ni funzo kwa wilaya zetu wengine za mkoa wa Pwani. Ni wilaya ya Mafia pekee ambayo inaweza kujipambanua katika swala la michezo, tukishirikiana karibu kabisa na mheshimiwa wetu wa mbunge wa wilaya Mafia.
zawadi kwa timu kwanza na wa pili zitaendelea. Kumbuka mashindano haya yanaitwa
Pongezi sana, tunampongeza, tunamtakia kila la heri na maisha mema huko tunapokwenda katika safari zetu za mpira.
mbunge wa jimbo la Mafia Omar Juma Kipanga, pia ni waziri elimu, sayansi na teknolojia. Kaka, tafadhali gari
Pia sisi kama viongozi wa FAM tuna malengo makubwa sana katika swala zima la kuinua mpira katika wilaya yetu ya Mafia. Mwaka huu tumepanga bajeti nyingi sana kuweza kuanzisha mashindano ya mpira wa miguu wa wanawake.
Asante kabisa. Sasa tukio la utoaji wa zawadi, tunaelekea katika zawadi.
Pia leo katika fainali yetu pia walikuwepo kabisa wadada wa shule za sekondari walicheza mpira utangulizi wa mpira wa miguu kati ya shule ya sekondari ya Kitomondo na shule ya sekondari ya Kirongwe.
Basi tunaomba tuwe watulivu, tunaomba tuwe watulivu ili tuweze kushuhudia zawadi mbalimbali zikitolewa.
Pia tumekuta mpira safi kabisa, mpira mzuri. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge, sisi kama viongozi wa FAM tupo tayari kushirikiana naye na kuweza kuipeleka Mafia hatua moja mbele katika swala zima la mpira wa miguu.
Taratibu zawadi zitakuwa kama ifuatavyo. Kwanza kutoa zawadi kwa ile mechi ya utangulizi ambayo iliwakutanisha.
Asante sana.
Tunafahamu kwamba hii ni mechi ya wadada wale wa Kitomondo na Kirongwe, na tunafahamu sasa hivi kwamba michezo ni ajira, lakini michezo ni urafiki, lakini vile vile michezo ni afya. Kwa hiyo mcheze kwa nidhamu, lakini vile vile mcheze kwa upendo, yaani tushindane bila kupigana, si ndio? Na sisi tutakuwa tunaangalia vizuri ili tuangalie vile vipaji ambavyo tunaweza tukavikuza na kuvipeleka mbele zaidi. Kwa hiyo niwatakie mchezo mwema, na sisi tuko hapa kwa ajili yenu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Mungu. La pili, kuwashukuru na nyinyi kwa kuweza kuhudhuria kwenye fainali yetu ya Kipanga Cup. Kwa upande wa timu ambazo zinacheza mechi yetu ya utangulizi kabla ya ile mechi yenyewe, tuwashukuru, tuwatakie mchezo mwema, na sisi tuko hapa kuwaangalia. Tunafahamu kwamba hii ni mechi ya wadada wale wa Kitomondo na Kirongwe, na tunafahamu sasa hivi kwamba michezo ni ajira, lakini michezo ni urafiki, lakini vile vile michezo ni afya. Kwa hiyo mcheze kwa nidhamu, lakini vile vile mcheze kwa upendo, yaani tushindane bila kupigana, si ndio? Na sisi tutakuwa tunaangalia vizuri ili tuangalie vile vipaji ambavyo tunaweza tukavikuza na kuvipeleka mbele zaidi. Kwa hiyo niwatakie mchezo mwema, na sisi tuko hapa kwa ajili yenu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.